Ndio wana maeneo makubwa ya kufanyia kazi, kwa hiyo inabidi tupee courtesy call, lakini na heshima kwamba ni hii ndio ofisi ya mkuu wa mkoa wa kwanza niliyofika toka nimeteuliwa mwezi uliopita. Kwa hiyo tulikuja kuzungumzia kwamba kuna sensa mwakani kama mwezi Oktoba, lakini sensa ya mwaka huu ni ya sita, na hii sensa ya sita hii iko tofauti sana na zile nyingine kwa sababu eneo lake la kufanyia kazi linakwenda mpaka kitongoji kwenye ngazi za vijijini, mpaka kwenye mitaa katika sehemu za mijini, na utaratibu utakaotumia utakuwa wa kisasa sana, tutatumia TEHAMA. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi ni vizuri wakashiriki katika kukubali kuhesabiwa, kwa sababu sensa inaisaidia serikali kujua tuna watu, idadi yao, umri, mahitaji yao, shule, maji, afya, hata biashara ndogo ndogo. Serikali inakaa vizuri na jipanga, na sensa inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo sensa ya mwaka huu tunawahitaji hata nyinyi waandishi wa habari kufanya kazi hiyo kusudi kuwaelimisha watu kwamba sensa sio ugomvi wala sensa sio inatafuta kitu, inatafutwa idadi ya Watanzania kuanzia watoto, wazee, walemavu, nani, kusudi inapojipanga ipange kufuatana na mahitaji hayo. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo imeanza maandalizi yake, lakini mwezi wa 8 tutafanya sensa ya majaribio katika maeneo yaliyoteuliwa ili kuona kama yale maswali ya sensa kamili mwaka kesho yanatosheleza ama hayatoshelezi.
Tumempokea mgeni Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni kamisa sasa wa upande wa sensa, Mheshimiwa Anne Makinda anatembelea mkoa wetu wa Mwanza ili kuanza kuona utaratibu wa maandalizi, kwa sababu kabla ya sensa yenyewe kufanyika mwakani kuna maandalizi ya maeneo machache ambayo wanaangalia ili waanze lile zoezi la kujiridhisha kwa kadiri walivyopanga namna ya kufanya sensa. Kwa hiyo kwetu sisi ni faida, lakini pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali nzima kwa jumla. Sensa hiyo itatusaidia serikali kupanga matumizi, kuweka budget, kujua una watu, idadi ya watu, lakini na makundi maalum. Unapohesabu idadi ya watu unajua nina watoto umri huu tegemezi, na vijana, wazee pia na watu mbalimbali. Kila kundi lina mahitaji muhimu. Kwa hiyo serikali kuweka mipango mahususi ni pale inapopata takwimu na taarifa sahihi. Kwa hiyo ninaamini tutazidi kupata taarifa kwa kina kwa kadiri zoezi litakapoendelea na kufahamishwa. Lakini kiujumla, nimepiga hodi katika ofisi yangu nami nimepata uelewa jambo kubwa la kipekee ambalo serikali inalifanya, ambapo naamini wananchi tujiandae tu kwa ajili ya zoezi hilo kubwa la kipekee lenye nia kubwa ya kuendeleza taifa letu lizidi kupiga hatua kubwa za kimaendeleo.